Iliyojaa mushkeli kweli kweli kuelekea katika dabi ya Mzizima ni Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Jumapili mapema leo tuko stesheni kwa kuiangazia wadau wa michezo wanazungumzaje. Mbele yangu ni naye shabiki kindakindaki na mwanachama halali kabisa Lau Simba, tunakwenda kuyazungumza yale yanayohusu michezo. Lau, kwema?
Kwema, habari ya leo?
Mzima, lakini
Tuko fresh, tumeamka salama Jumapili, tuko Dar es Salaam, mambo yanaenda vizuri.
Dar es Salaam imetulia ama Dar es Salaam bado?
Dar es Salaam iko mulwa kabisa, iko vizuri na msubiri Mzizima Dabi. Nadhani tuko njema, sio habari ya wewe?
Mimi niko poa. Unataka nianzie wapi? Kushoto au kulia?
Wewe tu, mambo ni mengi, tulianza kama tunaanza huko yaliyopita, tunaangalia yanayokuja, yote hapo kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo karibu, kama tunaanza wapi na kusikiliza wewe.
Bwana, mimi nianzie hapa kwenye Mzizima Dabi. Mzizima kama Mzizima, tutarajie kitu cha namna gani? Venue mara kwanza ilikuwa inabidi ipigwe katika uwanja wa KMC Complex. Mabadiliko hapo jana yakatokea, ngoma inapigwa kunako majira ya saa 1 kamili za usiku, saa za Afrika Mashariki na Kati, na dimba ni la Benjamin William Mkapa. Tutarajie mnyama Simba kwenda kuendeleza kile ambacho anachokikusudia msimu huu kama alivyokuja na kauli ya ubaya ubwela.
Hii kauli ya ubaya ubwela nadhani hatujaitoa katikati, wala sisi watu wa kuamka. Ukiamka leo unajisikia kuchoka, unatoa maneno ya uchovu. Ukiamka umechangamka, unatoa maneno mengine. Sisi tulitoa tu kauli moja ya msimu, ubaya ubwela, basi tukamaliza. Kwa hiyo yoyote ambayo tunakutana naye nadhani wanashuhudia. Nadhani toka mwanzo wa msimu tuliongea, ambao tulikuwa tunajua nini ambacho kimetokea, japo nusu yenyewe ya ubaya ubwela haijaingia, lakini tayari unaona milio kila kona. Nadhani Azamu wajue tunaenda kupambana. Simba ile kila siku wanaenda kukutana, sio Simba hiyo wanaenda kukutana nayo kesho. Nadhani wajiandae kwenda kukutana na kitu kizito kabisa. Na mimi niwapongeze bodi ya ligi, mpira umekuwa burudani, mpira umekuwa ni sehemu kama biashara, kwa sababu mpira umekuwa na watu wanatafuta namna ya mapato. Kupeleka mechi KMC kwa jambo zuri, kama mazingira ya Benjamin Mkapa yangekuwa magumu. Lakini unaona viingilio ambavyo vilishakuwa ghali 20,000, 30,000 kwa kipato cha mtu, wakati walikuwa wanamnyima burudani. Tumerudi Lupaso, tumerudi Benjamin Mkapa, ni uwanja ambao mnyama aliwekewa pale. Nadhani tukienda pale tunajua namna. Mungu amlaze mahali pema peponi hayati Benjamin William Mkapa aliyefikiria kutuwekea kiota kile kwa ajili ya burudani ya mpira. Tunarejea pale Benjamin William Mkapa. Azamu wajiandae, twende tukapige bolo. Azamu ni wale wale, ila Simba ni nyingine. Wajiandae, wakae vizuri. Yaani wasichukue maneno ya watu wanaotoa milio mtaani. Twende tukaweke bolo kwenye pichi, watu waangalie burudani. Yeah.
Kwani kuna watu wanatoa milioni mtaani?
Milio imekuwa mingi, milio imekuwa mingi, dawa imeingia, dawa imeingia. Na mimi kila siku naongea hii dawa yenyewe kwanza haijachanganya. Yaani sindano ndo kwanza imegusa mwili, lakini milio kila kona, milio kila kona. Unaona mechi na Namungo imekuwa na milio mingi, lakini ile mechi na Namungo ukiangalia kama mtu wa mpira, ukizungumzia mpira, tunalaumu kwanza kamera Azamu. Azamu wamewekeza vizuri, wanaonyesha kila kitu vizuri, wako vizuri kwenye facility zote. Lakini nadhani wana hatua kubwa zaidi ya kupiga kwenda mbele hapo walipo. Kamera ya upande wa goli hatuioni. Kamera ni moja kwenye mechi kama ile, inaleta ukakasi, maneno yanakuwa mengi. Unawapa sababu watu wa milio wapate sababu ya kutoa milio, lakini muda mwingine mechi safi, refa alikuwa safi, refa amefanya fair. Yule nani aliyetoka Azamu beki yule alienda kumchezea Mkwala vibaya, Daniel Amoa alikuwa anatakiwa kadi nyekundu, lakini yote watu hawaongei.
Daniel Amoa.
Erasto Nyoni alikuwa na njano, ameenda kumwangusha Kapombe kwenye boksi, alikuwa anatimiza kadi ya pili ya njano, red card. Yote hawaongei, wanaongea red card moja ambayo ushahidi hautuonyeshi. Yaani wamesimama tu kwenye kadi si au. Sasa wewe uko Dar es Salaam, ngoma iko Ruangwa, unataka kulalamika. Mara nyingine mtu ameshika kwenye box na penalty inatokea, wachezaji bado wanalalamika. Una imani na wachezaji? Wachezaji lazima alalamika hata kama amefanya tukio. Kwa hiyo mimi kwa sehemu hii, kwa sababu watu hawakutaka kuongelea mpira, kuanzia wachambuzi mpaka watu wengine wametoa milio ambayo haina pointi. Na walaumu Azam TV. Azam wangekuwa sahihi wakatuwekea kamera zikawa nyingi, wajitahidi waongeze facility kamera hasa za upande wa goli, watuonyeshe kila engo kwamba tukio linavyokuja, kwa sababu muda mwingine mpira unavyohama kamera inaufuata mpira, kwa sababu kamera ikiwa moja inafuata mpira, matukio mengine tukayaone kwa wakati, au wakati kona inapigwa kamera inaenda kwenye kona kule ambako mpira unatengwa, lakini huku golini kuna plukushani nyingi. Kwa hiyo Azam wanatakiwa waongeze hivyo vitu tupate kuona picha ili watu, mtu anapojadili, mtu anapochambua awe amejiridhisha. Ile mechi mimi nilishukuru, niliangalia kipenga cha mwisho cha Osman Kazi, nilijiridhisha pale, nikaona kabisa watu wengi wameingia mkenge kwa sababu ya, lakini niseme ndo dawa imeshawaingia, acha tusikize milio ya kila aina, lakini milio haijatoka. Kwa hiyo niliangalia kipenga cha mwisho cha Osman Kazi, japo kamera ndio hiyo moja kwa picha hiyo ambayo tuitumia, lakini alijitahidi Osman Kazi kujaribu kuonyesha hatua kwa hatua ile kidogo slow motion. Inaonyesha yule mchezaji wa Namungo ama kama alimpiga kofi Ateba.
Unaona? Kwa hiyo namna ambayo ilivyo tunalaumu kamera za Azam, lakini zinasababisha watu waendelee kutoa milio. Kwa hiyo mimi niwaambie hata Azam wenyewe wajiandae kutoa milio, kwa sababu ubaya ubwela huu unaendana na sindano za kutoa milio ya kila aina.
Wanaotoa milioni timu ya namna gani hao?
Wanaotoa milio ni wale walioamua kuto kuwekeza kwenye timu, kuamua kuitengeneza Simba bila wao kujijua. Waliamua kuwekeza hela bila yani wanaitengeneza Simba bila kuijua. Yani anaitengeneza Simba kisayansi tofauti na akili. Unajua mara nyingi unatumia akili ya kijasusi. Akili ya kijasusi ambayo tumekuja nayo msimu huu wa ubaya ubwela ya kijasusi kubwa mno, kwa sababu kwanza GSM tuliwaambia watu mnawekeza zaidi ya timu 8 kwenye ligi moja, mnaharibu mpira. Mkiharibu mpira itakuwa ni shida. Lakini shida inawakuta wao. Yaani wale wekeza wanufaike wapate matokeo, lakini sasa mwisho wake anayenufaika ni Simba, kwa sababu game zote za Simba unakuta ziko fiziki. Yaani maana Simba anapata game tough, anapata kipimo kizuri cha mpira. Wao Yanga wanalegezewa. Unapolegezewa ina maana unaifanya timu yako iwe haina uimara, kwa sababu tayari una uhakika na matokeo ya kutengenezewa. Kwa hiyo ukiona hapo kati ya Simba na Yanga, anayekuwa bora ni Simba, anayetengeneza Simba iwe bora ni nani? Ni GSM mwenyewe, kwa kuwekeza wale watu wanaocheza na Simba wampe kipimo halisi Simba. Kwa hiyo ukiweka kipimo halisi ya mechi, unaendelea kuwa physical, unaendelea kuwa imara. Ina maana wachezaji wa Simba siku zote, baada tufanye tuwe mfano baada ya mechi ya Azam ya nani ya Coast ya 2-2 ile, watu wakagundua kumbe tayari mechi ni ngumu. Baada ya pale kama watu walijisahau, baada ya kushinda na Tabora tukaona tayari game imeshakaa sawa, tukaenda Dodoma tukarelax. Baada ya kutoka pale tukaenda Fountain Gate, wakatukumbusha tena Fountain Gate. Sawa. Yaani GSM tena akatukumbusha kwamba msimu huu mkilegeza ubaya ubwela hali ni mbaya. Kwa hiyo mwisho wa siku Fountain Gate wakaturudisha tena mchezoni. Kwa hiyo tukaamua kweli kumbe ni ubaya ubwela. Kama tunapopata mechi ngumu ndivyo maana ilikuwa imara. Majibu yametoka. Simba yuko shirikisho robo finali, Yanga hayumo. Hayumo kwa sababu gani? Ni hela za GSM zimeiumiza Yanga yenyewe. Hili ni swala la kijasusi, huwezi kuliona kwa macho ya kawaida. Tuendelee humo humo na tunamwambia GSM msimu ujao ikiwezekana adhamini hata timu 12 ili Simba tupate timu bora, tupate mechi zenye fiziki kama hizo. Yeah.
Bwana, kabla sijataka kuendelea kwenda kugonga spana zangu, tuwaangazie wao wanaocheza dhidi ya Mashujaa, watani wenu hao GSM. Leo hii mnaona kuangusha alama tena au kwenda kuongeza wigo pale juu kileleni?
Mashujaa walikuwa bora mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili wamekuwa dhaifu hali, hata kama kusema ndo mechi iko hivyo, lakini sitarajii kama atapata upinzani. Mechi haina status ya kinamna hiyo, ndio maana unaona hata mazungumzo ya mechi unaangalia, kwa sababu kwanza wao wenyewe niseme Yanga washapoteza mvuto, japo leo inawezekana washapoteza mvuto, kwa sababu leo unaona mechi zinazozungumziwa ni za Simba. Hapo unaona mtu wa utopolo kapita hapa anasema oh, si mzungumze kesho utatoka si nini nani. Tujiulize, yeye ana game leo, lakini game ya leo hazungumzi kwa sababu haina status. Unaona anacheza KMC pale hata uwanja haujai. Yaani hata KMC pale unashindwa kuujaza ule uwanja. Ni kwamba wanapoteza mvuto kwa sababu wao wenyewe tayari washajua namna ambavyo wameivuruga timu yao. Wanaona watu wanawalipa mamilioni, unawagaramia facility za maana, unawekeza hela nyingi, lakini mwisho wa msiku kiwango wanavyocheza kila mtu analaumiana. Unashinda goli 6 lakini mwisho wa siku wakati unamiliki mpira beki anakukwepa wewe. Yaani baadaye wenye mpira umpige chenga, yeye ambaye anataka aje kukaba na anajipiga chenga. Sasa mpira wa maigizo ambao unamna mtu ambaye yote analipa kiingilio anataka kwenda kuona burudani hata kama ni timu yako anavunjika moyo eh?
Kuna watu wanaigiza. Kuna watu wanaigiza.
Maigizo ni mengi kwenye mechi zao, uangalia wanashinda goli 6 lakini hawana amani. Lakini unashinda mtu ameshinda goli 2, ni tafu kweli kweli, game ni game ya kipimo. Kwa hiyo game ya leo ya Mashujaa na Yanga sioni kama ni game ambayo ina status. Ndio maana game ambayo imebaki kwenye mazungumzo wiki hii ni Azam na Simba. Kama ambavyo uliona wiki iliyoisha Simba na nani na Namungo ndio story za mechi ambazo iliyopo, ndio mechi iliyobaki ya status. Simba asipocheza ligi inapoza, na hata story mtaani utazungumza nini? Hamna story za kuzungumza kwa sababu tayari mechi za hawa jamaa zishashuka kiwango, yani hata wenyewe wamejiporomosha. Leo hii unaona hata tumetangaza sasa tenda ya jezi, kuna watu zaidi ya 4 5 wanagombea kwa sababu Simba ni brand. Imekuwaje brand? GSM mwenyewe ana brand Simba.
Bwana, tutarajie mchezo wa namna gani? Azam FC wameutolea macho kweli kweli huu mchezo.
Sisi ndo tunawataka wanaotoa macho. Sisi wanaotoa macho ndo wazuri, kwa sababu ubaya ubwela watu kuwatangaza wanaofumba macho. Ubaya ubwela tumewatangaza watoa macho. Yaani yule anayekuja kwa ajili ya kumkamia mnyama ndo tunayemhitaji kweli kweli. Unaona ambavyo mechi kwa mfano wamekuja Al Ahli Tripoli toka kwao wametoa macho, lakini nini tumewakanga. Kwa wametoa macho Tabora, msemaji wao kaongea kila aina maneno, katamba kila sehemu. Tunasema tunakuja hapo hapo Tabora na tunalina asali tunaondoka. Mwisho wa siku anapiga makofi, anapongeza Simba, mechi imepigwa, ameumia yeye, tumemaliza pointi 3 tumeondoka. Hata Azamu atoe macho anavyotoa, pointi zetu tunachukua kesho, tunaendelea kwenye lengo letu tunalotaka. Japo tunapambana kwenye ligi, tunapambana kwenye shirikisho, lakini target yetu Ni kuhakikisha tunaitafuta kombe la shirikisho. Huku ni kama tunapasha misuli na tunashukuru wanaotupasha misuli ni watu kweli kweli. Kwa hiyo kama misuli tunaenda, misuli imekaa vizuri.
Kuna watu wanawapasha misuli
Kwa hiyo mimi niwapongeze. Hawa watu wanapasha misuli maana wanatung'ang'ania kweli kweli. Kama unaondoka unaondoka kweli. Kama unaenda unaenda hako, unajua hapa nimevuka kweli, nimepata kipimo halisi cha mechi. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwenye ligi wanatupa game tafu ili hata tukienda huko shirikisho tunakuwa tuko bora kweli, kwa sababu mechi zetu zote ni mechi tafu. Yeah.
mechi tafu.
Yeah.
Bwana, nataka tulizungumzie hili hapa. Umezungumzia na issue ya tenda ya jezi. Sunderland ndo mzabuni mkubwa wa Simba kwa sasa. Jezi nyingi za hapa zimeandikwa Sanda. Lakini katika hiyo tenda Simba wametangaza badala ya siku 3 watatoa mzabuni mpya ambaye watamkubalia kuhusiana na tenda na ambaye ameweka ofa kubwa zaidi mezani. Vipi tena na sanda? Mbona kulikoni? Au hamwezi kuvaa sanda?
Hapana, namna mkataba unavyokuwa una baada ya miezi 6 kuwa unakaribia kuisha, nitakiwa mkae mezani mzungumze. Nadhani wawakilishi labda wa Sunderland na Simba wameshindwa kufikia mwafaka, lakini ukiangalia ameweka B2 kwa muda wa miaka nadhani miwili, sio? Lakini ukiangalia brand ya Simba leo hii unazungumza wengine wanazungumziwa Kariakoo, Tandale, Simba iko Katari. Unapozungumzia Katari ni kama unazungumzia dunia. Yaani mtu akisikia Katari anazungumza anaona dunia, ni kwamba umeruka ndege ngapi mpaka kufika kule. Watu wameenda kupanga robo finali za shirikisho Katari, Doha, mji wa starehe kabisa, mji wa maana kabisa kule. Kwa hiyo namna ilivyo brand inaendelea kukua kila siku. Simba ambavyo tulisaini mkataba na Sunderland na Simba iliyopo sasa hivi ni tofauti. Simba sasa hivi iliyopo brand imeshakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ile hela aliyokuwa ameweka mwanzo, watu wanataka hela nyingi zaidi. Nadhani na yeye yupo kwenye mchakato. Kama itawezekana atashinda tena, anaweza akapewa. Ila akishindwa na bio pia apewe mwingine. Kwa hiyo namna ilivyo unaona ambavyo kila mtu anatengeneza brand yake, kila mtu na malengo yake. Sisi tunasema tunatafuta kombe la shirikisho, wenzetu wanasema tarehe 8. Kwa hiyo kila mtu na kombe lake na kila mtu na malengo yake. Sisi tunatengeneza status ya timu, tunatengeneza brand ya timu iendelee kukua. Kwa hiyo kadri brand inapokuwa ndivyo ambavyo unaongeza mapato. Huwezi kubaki pale pale ulipo. Ukibaki kama pale pale ulipo unaendelea kufeli. Unaona ambavyo tulimwambia kijana wetu japo kaenda kuchukua mafao, amefika stage amedunda, anataka kurudi huku. Na sisi tulishasema tukishatoka huko haturudi. Wewe umejiondolea sifa ya ulegendari mwenzio Emmanuel Okwi alienda kuchukua, lakini anapocheza mpira Emmanuel Okwi hata apotee miezi mitatu, ukimleta huku ni yule yule anaipambania jezi. Na ndio maana mpaka leo hata ukimuita Simba Day watu wote wa Simba tunampigia makofi. Ila yeye aliingia tamaa, unasema leo ameingia kwa kumbukumbu mbaya. Legendari ya Okwi na legendari ya Chama ni tofauti, japo katusaidia mambo mengi, lakini yeye ndio kaingia historia kuona Simba imepigwa goli 5 Chama akiwa ndani. Okwi unasema Simba ilishinda goli 5 Okwi akiwa ndani. Unaona tayari utofauti uliopo. Kwa hata akirudi status yake imeshakuwa ni tofauti. Kwa namna ilivyo brand wao, brand ya wenzetu imeshuka, brand yetu iko juu. Kwa hiyo mtu yote anatafuta kugombea kutangaza jezi za Simba kwa sababu ni brand iko juu, ni brand ambayo ni ya dunia sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo Sunderland ni wakati wake, kama alifanya kuwa bora, hata ukifanya kuwa bora lakini mtu anaangalia hela kwa sababu brand ishakuwa kubwa, wanataka kuongeza mapato. Aweke mzigo mkubwa, kama atashindana apite, anaweza akapewa tena, lakini kama atashindwa basi tunaenda, kwa sababu hata mwenzake alikuwepo nani Vunja Bei, yalimshinda kaongeza hela, kachukua Sanda. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kawaida.
Lao mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja. Kwa muda ambao amekuwepo Sunderland the only one ndani ya Simba, ubunifu wake mnauona? Maana maneno yalikuwa mengi sana. Watu wanasema ametuvalisha sanda, tena hususan kwa watani wenu.
Hivyo ni vionjo vya watani wa jadi, lakini niseme tu kama aliingia msimu wa bahati mbaya kwa sababu Simba kidogo ilikuwa imesha yumba, haijakaa sawa. Kwa hata namna ya biashara kwake naweza kusema amefanya, lakini hakufanya kwa kiwango kile kwa sababu tayari mwenendo wa timu haukuwa mzuri. Na nadhani huyu ambaye atapata sasa hivi anaingia kwenye mguu mzuri, atakuwa kwenye mambo ya mafanikio kwa sababu Simba iko ya moto na Simba ile inayotengenezwa bado haijakaa sawa. Kwa hiyo yeye akichukua tenda kwa msimu huu wenyewe tu tunaenda ubaya umeshako, lakini wenyewe tunasema ile sindano ndio kwanza imegusa mwili. Sasa jiuzie sindano ikishaingia, bomba yenyewe ikishaingia kwenye ngozi itakuwaje? Nadhani itakuwa Simba bora. Atakayebahatika kupata hii tenda nadhani atafanya biashara haikuwa nzuri. Hata yeye kafanya biashara, lakini biashara haikuwa vile, sababu tayari ya matokeo hayakuwa mazuri misimu hii karibu miwili, na huu ambao anamalizia yeye haukuwa bora. Kwa hiyo nadhani hajafanya biashara kwa kiwango hicho, kwa sababu usipofanya matokeo mazuri, usipofanya vizuri, huwezi kufanya biashara. Ndivyo ambavyo timu hizi zilivyo.